E bwana, leo tunaenda direct kwa msanii Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz ni msanii mkubwa hapa Bongo Land, yani kwenye game ya Bongo Flava ana takriban miaka kama 10. Kwa hiyo ni pongezi kwake, na msanii Diamond Platnumz kawazidi wasanii wenzake kama msanii Official Alikiba na msanii Harmonize Konde Boy Mjeshi aka Mbunge toka Tanzania. Yeah, amewazidi kwa mambo. Kwanza first tunaanza msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye amefanya collaboration nyingi sana nje ya nchi. Tumeona Diamond Platnumz ndo kampa connection msanii kama Harmonize. Yeah, mavyeni ma bling bling, yani tunasema yale makacha makali, yani bracelet sijui wanaita Wanyamwezi wakali wanaita bracelet. Ukienda Marekani tumeona msanii Diamond Platnumz ameingia Los Angeles, amekwapua cheni, yani vyeni vikali.
Ya msanii Diamond Platnumz ameonyesha mashuti makubwa, ameonyesha kuwa ana hela kwa kununua cheni za bei ghali, na tumeona msanii Davido juzi kati naye ametoka kununua cheni. Wasanii wa Afrika wameonekana kuendelea kwa miaka ya 2020 na miaka ijayo wameonekana Afrika kuja kuendelea sana. Tumeona Konde Boy Mjeshi naye kamjibu blaza zake Diamond Platnumz, kanunua cheni za bei ghali za gold, Diamond huku akiwa amenunua cheni za silver. Ni kitu ambacho kinatendi mitandaoni. Konde Boy kanunua cheni ambao ameandika Konde Boy kwamba ana appreciate kazi yake, na nataka nikutajie list ya ngoma za msanii Konde Boy ambazo zitakuwa kwenye albamu yake mpya ya Afro East ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 13 Machi.
Yeah, na mkwaju wa kwanza kabisa kwenye album ya Harmonize Afro East, mkwaju wa kwanza unaitwa Lady Loom, wa pili ukiwa unafuatiwa unaitwa You Are Bad Fit Burna Boy, na mkwaju wa tatu unaitwa Fall in Love amefanya peke yake, na mkwaju wa nne unaitwa Unanimaliza amefanya na Legendary Mr Blue Babylon Baisa, na mkwaju wa tano amefanya peke yake unaitwa I Miss You, mkwaju wa sita amefanya peke yake unaitwa Good, na mkwaju wa saba unaitwa Never Give Up Fit The Road ambao amerudia nyimbo yake ya Never Give Up, na mkwaju wa nane tumeona yupo na Lady JD Legendary, mwanadada mwenye pesa kabisa hapa TZ, inaitwa Wife, na mkwaju wa tisa unaitwa Mpaka Kesho, yuko peke yake. Mkwaju wa 10 unaitwa Malaika Fiti Morgan Heritage. Mkwaju wa 11 unaitwa Uno, wa 12 unaitwa Dai Fiti Khaligraph Jones na DJ 7. Mkwaju wa 13 unaitwa Your Bad, amemshirikisha Pino toka Niger. Mkwaju wa 14 amemwimbia mama yake, na mkwaju wa 15 unaitwa Lumba Fiti Scales na DJ 7 Rodi Wild. Mkwaju wa 16 unaenda kwa jina la Penny akiwa na mwanadada toka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Yemi Alade. Wa 17 unaitwa Move akiwa amemshirikisha msanii toka Nigeria Mr Eazi na Falz. Na mkwaju wa mwisho kabisa namba 18 kwenye album unaitwa Huja ni Komoa ambao ni singeli aliyotoka kuiachia juzi. Kwa hiyo ni kama hivyo, albamu ya Harmonize imesheni ngoma nyingi, na tumeona albamu ya Harmonize tukiicheki kwa chapo ni albamu moja imebeba vigezo vingi vya Nigeria. Tumeona wakali wengi wa Nigeria wapo sana kwenye albamu ya Harmonize kuzidi wakali wa Bongo. Tumeona Bongo yuko Mr Blue na Lady JD Ndindindi, ila wakali wa Nigeria ni wengi sana, wakina Yemi Alade, Mr Eazi, Falz, Burna Boy. Ko tujiandae kwa Afro East, uzinduzi wake utafanyikia pale Mlimani City siku ya tarehe 13 mwezi wa 3. Mi sina la ziada zaidi ya kukwambia I'm out, na nawatakia siku njema. I got.